Ndugu yangu, kiuhalisia maneno yako yana nguvu kuliko unavyodhania. Maneno yako yana nguvu kuliko kile ambacho unachoamini, unachoweza kukitamka, unachokiona ni kawaida. Kiuhalisia kinaweza kikawa na maana kubwa na kikaweza kubadilisha mfumo mzima wa kile ambacho ulichodhania kwamba unachukulia masiara. Unaweza ukatamka kitu ukakichukulia tu kwa uwepesi kabisa, lakini kiuhalisia kumbe lile tamko lako, neno lako lina nguvu la kubadilisha hatima, la kubadilisha kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo utakapoelewa hili somo ndio utaweza kujua kabisa hakika ninapaswa kuwa makini na kile ninachokitamka. Haleluya. Kuna watu wanaona kwamba ni sawa tu kutamka, wanazungumza, wanasema pasipo kujali katika vile vitu wanavyosema, wanachukulia tu ni kitu cha kawaida. Ukitamka kitu chochote basi sawa tu, nasema hivyo. Kwanza kabisa nataka tuanze kujifunza juu ya jambo hili. Twende tukasome kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5. Katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 5, tunaenda kujifunza somo nguvu ya maneno. Nalo neno la Bwana linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndio tunapoona Mungu ndiyo alipoanza kutengeneza na kuumba na kufanya kila kitu. Sasa nataka tugundue kitu kimoja. Twende mstari wa 6. Mstari wa 6 unasema, Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Bwana Yesu asifiwe. Haya, twende mstari wa 9. Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahala pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Twende mstari wa 14. Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndivyo dalili ya majira ya siku na miaka. Turuke tena mstari wa 20. Mungu akasema, maji na yajawe kwa wingi na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Haleluya. Mstari wa 24. Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, wanyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Haleluya. Tunamalizia na mstari wa 26. Inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, watawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa hayo maandiko umekugundua kitu gani ambacho kimejirudia mara kwa mara? Kitu gani ambacho kilianza hapo kwenye hayo maandiko katika uumbaji wa Mungu? Kama mlivyoona. Ukiangalia kiuhalisia hapo utagundua kabla ya yote ilianza Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema, kana kwamba lile tamko lake lililotamkwa pap ndio likafanywa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, chochote kile kilichotoka katika kinywa Mungu ndio kinachotendeka. Kile ambacho anachokitamka, kile anachokisema ndicho kinachotendeka na kinachofanyika. Sasa kiuhalisia, Mungu amesema na sisi, Mungu amesema na sisi, kana kwamba katika uumbaji wake yeye alitamka, katika uumbaji wake alitamka akasema, na iwe hivi, na iwe hivi. Tusome mstari wa 26 na 27 katika sura ya kwanza Mwanzo. Inasema, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa mfano wetu na sura yetu, watawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa mtu, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwa mfano wa Mungu, kwa mfano wa Mungu. Kwa lugha nyingine, sisi tuliokuwepo mahala hapa, sisi tumevaa sura, nguvu, uelewa, thamani ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ajabu kiukweli, Kuna kitabu cha imani kinachozungumza, sikumbuki, nilisikia kama sio Qur'ani, sikumbuki vizuri, lakini kilikuwa kinazungumzia jinsi gani malaika waligoma kumsujudia mwanadamu. Ndio maana shetani akaja kusema, Bwana, mimi hicho kitu sikifanya, akaasi. Kwa sababu Mungu alimtengeneza mwanadamu katika mfumo wa kiungu. Yani hakuna chenye thamani duniani ulimwenguni kote kama mwanadamu. Hakuna chenye thamani duniani kote kama nani? Mwanadamu. Yani zunguka huku malaika hao ambao wanapaa wanaruka shwa shwa, wakifika kwa mwanadamu wanatulia, wanakaa chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi tumeumbwa, tumetengenezwa na kuwekwa katika sura na mfumo wa kiungu. Ndio maana tunaposema na hata sisi tuna uwezo wa kutamka kitu na kitu kikafaje? Kikatokea. Nguvu ya maneno, nguvu ya maneno. Maneno yako yana uweza, yana nguvu kuliko hata wewe mwenyewe unavyofikiria. Haleluya. Sasa kiuhalisia sisi ni watoto wa Mungu. Kiuhalisia sisi ni watoto wa Mungu. Mungu akakaa chini katika ustaji wake, akakaa pale ndo akasema tufanye mtu kwa sura yetu na kwa namna yetu. Katika kufanya hivyo alimfinyanga mwanadamu, akampatia mamlaka, akampatia uwezo wa kutawala kila kitu hapa duniani. Kwa lugha nyingine sisi tunatawala vyote hivi. Sema tu kwa sababu ya upungufu wa uelewa wetu tunajikuta tunashindwa kutawala vile ambavyo Mungu alivyopaswa kutuambia. Haleluya. Sasa tena tukasoma kwenye Yohana sura ya kwanza, Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 8 mpaka ule wa 13. Tukapate kuona jambo hapa. Naamini litaweza kukugusa. Katika kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 8 mpaka wa 13. Neno la Mungu nalo linasema kama ifuatavyo. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Tunasoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka 13. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi, amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 12 ndio nitakazia na 13. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Tulifanyika kuwa watoto wa Mungu pale tulipokubali Yesu Kristo karibu maishani mwangu. Yesu Kristo ninakukiri leo. Yesu Kristo ninakupokea leo. Mungu akatubadilisha pale, tukawa ni watoto wa nani Bwana? Watoto wa Mungu. Sasa nataka tuchukulie mfano huu. Chukulia mfano huu, weka katika akili yako hiki. Chukulia wewe ni mtoto wa rais. Rais wetu ambao sasa katika mwaka 2022 hapa tupo naye leo ni Samia Suluhu Hassan. Mama Samia pale ni mama yako mzazi, mama yako mzazi. Nina uhakika kwa sababu ya mama yako ambaye ni Samia Suluhu Hassan, chochote unachokitaka kwa sababu ya mama yako kuwa katika ile mamlaka aliyokuwa nayo, ana uwezo wa kukupatia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha kwa urahisi chukulia. Unaweza ukaua alafu wala usiingie gerezani kwa sababu ya mama kuwa rais. Umeona? Unaweza ukasema bwana, mimi nataka ekari 800, 10,000. Kwa sababu mama ni rais, utashangaa unapatiwa kwa sababu mama ni rais. Sasa ikiwa hivyo ipo kidunia, vipi kuhusiana na sisi ambao baba yetu ni Mungu mwenyewe, mwenye kuumba mbingu na nchi, mwenye kuweka vitu vyote hapa duniani, mwenye kuweka miti, jua na kila kitu, inakuwaje kuhusu sisi? Haleluya. Binafsi hichi kitu kilinitia nguvu sana, kilinitia nguvu nikasema kwa kweli. Sasa mtoto wa Samia pale akiko, mama naomba milioni 10.
Nenda kachukue pale, andika cheki hapo. Nenda kachukue pale. Vipi kuhusu sisi? Haleluya. Vipi kuhusu sisi ambao Mungu wetu muumba mbingu na nchi ndiye baba yetu? Tunanyenyekea kwake, tunahangaika kwake, tunamtazamia yeye. Tutapata zaidi ya hata vile vya kidunia mahala hapa. Ila inatokana na kile kinachotoka wapi? Mdomoni. Kinachotoka mdomoni mwako. Haleluya. Swali la kuuliza, ili tuweze kupata kitu kutoka kwa Mungu, ni tunapaswa kufanya kitu gani? Moja ya kitu ambacho ili tupate kitu kutoka kwa Mungu ni kitu gani? Nataka niweze kuuliza. Unachukua kumuomba Mungu. Pendo, unachukuliaga ni kitu gani? Yaani mmoja wapo ambacho ili tuweze kupata kitu kwa Mungu ni kitu gani tunapaswa kukifanya? Hakika tunapaswa kuishi katika haki, tunapaswa kudumu katika neno lake, tunapaswa kuwa watiifu katika kusikia, katika kile ambacho yeye mwenyewe anatamani sisi tukifuatishe, kama ulivyosema kwenye Kumbukumbu la Torati 28. Ndugu yangu Elia, unachukulia ni kitu gani ili mradi tupokee kitu kutoka kwa Mungu? Yaani tufanye kitu gani ili tupokee? Amen. Kwenda vizuri pasipo kupishana kwa Mungu. Hakika. Sasa kiuhalisia. Twende kwenye Yohana sura ya 14. Ile Yohana sura ya 14 mstari wa 13 na 14. Ili andiko ninalipenda sana kwa sababu linapelekea mtu kuweza kutiwa nguvu kwalo. Sipati shaka. Yaani nikilisoma tu ili andiko kuna kitu kinanifanya haleluya. Najua nitakipata. Najua nitakipata. Kwenye mstari wa 13 na 14 sura ya 14 ya Yohana, neno la Mungu linasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mstari wa 14, mkiniomba lolote kwa jina langu nitalifanya. Bwana Yesu asifiwe. Chukulia wewe ni mtoto, baba yako yule pale, mama yako yule pale, si ndio? Wewe ni mtoto ambao unapaswa kwenda shuleni, soksi huna, madaftari huna, unahitaji peni, unahitaji penseli. Baba yule pale, mama yule pale. Chukulia mfano, umenyanyuka umefika pale kwa mama afu umekaa hivi. Unamwangalia. Mama anaweza akajua kweli una shida gani? Hawezi akajua. Au chukulia ya ndugu zetu hawa kina Yohana na kina Joy. Chukulia. Unakuta anakuja anakaa pale, machozi yanambubujika, anadondoka. Utaweza kuelewa kitu gani kinachomsumbua? Nashangaa mtu analia tu. Vipi? Bwana Yesu asifiwe. Asipokuambia wewe huwezi ukajua, ni lazima yeye akwambie, akueleze, bwana mimi tumbo linaniuma, kiukweli hapa mimi na shida ya socks, na shida ya madaftari, na shida ya peni. Ndio hapo sasa unajua, aha, mwanangu ana shida hichi kitu, basi ngoja nimfanyaje, nimpatie. Ukikaa kimya ile kiuhalisia sema tu sawa, kama mzazi ataweza kukupatia tu, atakuangalia sema huyu mwanangu anahitaji hichi kitu, atakupatia. Lakini kuna vile vitu ambavyo kiuhalisia ukimwambia baba ndo anajua, aha, kumbe unahitaji hicho kitu, sawa, hebu mpatieni hicho hapo. Vile vile hata Mungu alivyo naye. Kuna vitu ambavyo si lazima, kwa sababu tazama katika neno la Mungu amesema msisumbukie mavazi wala msisumbukie mtakula nini. Hivyo vitu Mungu anavijua kwamba tunafanya, tunahitaji. Kama Mungu anajua hivyo, kuna vitu vingine tunahitaji kuviomba. Kama unahitaji biashara, kama unahitaji ulinzi wa biashara, kama unahitaji ulinzi sijui hiki, unahitaji hivyo vitu vingine, Mungu anatazamia wewe ufanyaje? Umuombe Mungu wangu, naomba unibariki, naomba unisaidie na biashara yangu na kazi yangu, naomba unisaidie Mungu wangu. Anasema okay, mwanangu kaniomba kwa ustaarabu, basi pokea hicho kitu. Lakini wewe ukikaa tu kimya, utakipata vile ambavyo mimi nasema ni vya muhimu kwa mwanadamu kupokea. Utakula, utakunywa, utalala, utaamka, saa nyingine utapokea afya hivyo. Lakini tuchukulie mfano huu, watu wa duniani. Kuna watu ni wapagani, kuna watu wapagani. Jana nilikuwa nashangaa sana kiuhalisia. Nilikuwa naangalia video Israeli. Israeli wanamchukulia Yesu kama vile yani kwa lugha ya vijana anamchukulia kama mshikaji. Israeli tunajua sisi, Israeli ile tunasema sisi, oh Mungu bariki Israeli. Unajua Yesu anamchukulia yani kama yani ile yani yule bwana ndugu yetu tu, alikuja alikuwepo rafiki wa Kristo yule. Yaani wanamchukulia yani kana kwamba simple. Lakini wanakula, wanavaa, wanakunywa, wanafanya kila kitu. Basi huko Israeli mbali, chukulia hapa Tanzania kuna watu hapa wezi. Mama. Kuna watu hapa yani ni wakabaji, wanakaba halisia, hawaombi. Yaani ile kusema kwamba hawaombi. Lakini ukishangaa kula wanakula, kunywa wanakunywa, kuvaa wanavaa, kila kitu anachokipata. Kana kwamba Mungu hivyo vitu alisemaje? Bwana, Hivyo hapo ni muhimu. Ndio maana Mungu akasema usiwaze kuhusu chakula nini, usiwaze kwamba utakunywa nini. Hivyo vitu ameviweka, yani anajua kabisa mwanadamu bila hivyo atadondoka chini papo atakufa. Kwa hiyo tunahitaji kuomba. Kuna vitu vingine nia na madhumuni tukapata kupokea. Kuna kitu kimoja ambacho kinasababisha watu tunashindwa kupokea kutoka kwa Mungu. Kuna kitu kimoja. Twende kwenye Yakobo sura ya 4 mstari wa 3. Hichi kitu kiuhalisia kinapelekea wapendwa wengi waliokuwepo makanisani, waliokuwepo majumbani, waliokuwepo huko na huko, watu yani mwisho wa siku tunajikuta tunashindwa kupokea kutokana na hichi kitu ambacho kiuhalisia si kizuri sana. Kwenye kitabu kile cha Yakobo sura ile ya 4 na ule mstari wa 3, neno la Mungu nalo linasema kwenye Yakobo sura 4 mstari wa 3, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Nitarudia tena mstari wa 3 katika kitabu cha Yakobo sura ya 4. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Ni namna gani basi unavyoomba maombi yako? Unaomba Mungu akufanikishe biashara yako ili, yani kwa lugha nyingine vijana wanasema ili iweje? Ili iweje yani? Mungu akubariki ili iweje kwa lugha nyingine. Unaomba Mungu akubariki na nguo mpya, yani ati nguo tuseme labda kitu kingine cha kukupatia mapato ili iweje? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine anakuambia baba nibariki kwenye biashara. Mungu akimbariki ndio mwisho wa siku huyo huyo tena ndio anaanza kumsawata Mungu. Mungu nibariki na gari, nikipata gari Mungu nakwambia nitakutukuza, nitakuinua. Mungu anasema mwanangu, kwa sababu umeniomba sawa, pokea gari. Anapokea gari, kanisani haendi. Yaani ndio kwanza ndio ruti zimeanza, yaani ruti ndio zimeanza. Haya. Kuna ushuhuda nikawa nimeusikia, tulikuwa pale nyumbani tunapeana. Kuna dada mmoja akawa amenipa ushuhuda, mama mmoja. Huyo mama alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu, ni ana madhumuni apate kumbariki kimapato, yani apate fedha aweze kujenga kanisa. Aweze kujenga kanisa. Sasa katika kuomba kwake Mungu akawa ni mwema, akambariki. Katika kumbariki yule mama akawa anapata fedha. Walikubaliana kila wiki anakikutana na 10,000. Kila wiki 10,000. Sasa yule mama alikuwa mapato yake machache. Akamwambia Mungu, naomba niwezeshe mimi kila mara nije nikutolee 10,000 mara hapa. Mungu akasikia maombi yake akambariki. Kila yani ikawa mara kwa mara anapata hela za kutosha. Sasa mama yule akasahau kila alichokifanyaje, alichokitamka, alichokiomba mbele za Mungu. Akashindwa, akaona sasa shida kutoa 10,000 kuleta kanisani kila siku, kuleta kanisani kila wiki, akawa anaona hii 10,000 yangu ngoja niizungushie, ngoja niizungushie, ngoja niizungushie. Kilichokuja kutokea Mungu akasema, kumbe mimi nimekufungulia mlango, umeamua kufuatisha tamaa zako mwenyewe. Pa! Mungu akakata ule mstari. Mwisho wa siku akapururuka. Mwisho wa siku akaenda sijui kwa mchungaji, nakumbuka, akaambiwa kumbuka ni wapi ulipoteleza. Kuna kitu gani ulichokisema ambacho unaona kwamba kimekurudisha nyuma? Ndio akakumbuka, nilimwambia Mungu anibariki mimi kila wiki niwe naleta 10,000 hapa. Kweli Mungu alikuwa ananibariki, lakini sasa ndo shapita. Kile unachokitamka Mungu anakiangalia kwanza, anakipima. Ah, okay, una nia hiyo, sawa. Saa nyingine mimi naweza nikasema Mungu kwa rehema na kwa upendo wake na neema yake anasema mwanangu, kwa sababu umekiomba hicho kitu kipokee. Alafu anakuangalia, pa, anakusoma. Huyu atanipenda, ataendelea kunikamata, ataendelea kunifuata, ataendelea kunishikilia au ataniacha. Sasa ndo hapo. Kuna saa nyingine kuna vitu vingine anajua kabisa tukivipokea mapema hatudumu. Nilikuwa ninawaambiaga watu mimi nikipata bilioni 5, nikipata mimi B5 tu, yani 5 tu nikizipata pap 5 tu. Nakwambia mimi naacha kazi zote, naacha kila, yani naacha kila kitu. Mimi ni injili, sijui kulima sitaki. Yaani sitaki chochote, sitaki chochote. Yaani mimi bilioni 5 tu pap pap. Ninasema mbele za Mungu kwamba pap imetokea hapa. Bwana. Lakini kiuhalisia ninachojua hicho, Mungu anipatie hizo bilioni 5 sasa hivi kwa sababu anajua akinipatia yaweza kuwa kuna kitu kitaenda kunivuruga. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hivyo yaweza kuwa kuna kitu wewe unakiomba, Mungu anaona huyu mwanangu nikimpatia huyu, ai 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 ai, huyu nampoteza sasa hivi, nampoteza. Ipo hivyo, Mungu anaangalia. Kumbuka kwa jina lake anaitwa Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Amemuonyesha Yohana siku ambayo tutashangilia, tutakuwepo mbinguni tukiruka na kucheza na kumwimbia Mungu haleluya. Sasa kama yeye ameona hivyo, anajua kabisa huyu leo hii ataniomba. Yaani Biblia yenyewe inasema kabla hata hatujaomba tayari ashajua.
Yaani kabla hatujasema Mungu naomba unibariki nikapate kukutana siku nyingine mahala hapa Jumapili ijayo, Mungu ashajua kabisa utakuja kuomba kitu gani. Ila tunakuwa tunakamilisha tu, tunakamilisha. Yaani unapoomba Baba nakuja sijui nafanya, wewe unakamilisha kile ambacho Mungu tayari alishakwisha kukijua, utasema nini, utatamka nini. Sasa Mungu anajua, anafahamu, anajua huyu mwanangu huyu nikimpatia hiki wakati wake si bado, nikimpatia nampoteza. Na watu wengi wamepotezwa katika namna hiyo. Kuna ushuhuda watu wengi, Mungu naomba unibariki na ndoa, naomba unibariki na ndoa. Mwimba kwaya, mwingine ni mtumishi, kaingia kwenye ndoa na neno la Mungu tupa kule. Nilikuwa nasikiliza hivi nini? Nilikuwa nasikiliza ushuhuda wa mtu akawa anasema, ya alikuwa ameandika kwenye mtandao, akawa amesema kuna dada mmoja alikuwa anaomba kuhusiana na mume, akaomba akaomba kuhusu mume. Mwisho wa siku sasa wamefunga ndoa. Kufunga ndoa sasa, ile usiku mume anamwambia mke, bwana amka basi tufanye tuombe. Yule mwanamke akasema, baba mimi namshukuru Mungu kashanijibu, mimi siombi. Bwana Yesu asifiwe. Umeona sasa hapo? Yaani akamwambia live bila chenga, baba ninamshukuru Mungu kwa ajili yako. Nilikuwa ninaomba mume, Mungu kanipatia. Asante. Mimi hapa sasa hivi siombi. Kajikunjua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo kwa lugha nyingine ama tuseme kwa upande mwingine, yaweza kuwa alikuwa anaomba na kuomba na kuomba na kusisitiza. Neno la Mungu linasema kwa kutamka kwako, kwa kuomba kwako mara kwa mara kwa mara, Mungu atakupatia hicho kitu. Mungu atakupatia hicho kitu. Lakini je, katika kile kitabu inasema ataikuta imani? Ndio hapo unaweza ukapokea kitu kikakupoteza na kikakutoa kabisa katika uwepo wa Mwenyezi Mungu. Swali, nini maana ya kujiamini? Nini maana ya kujiamini? Niulize tu ile swali. Mtu anakuambia yule mtu anajiamini yule. Nini maana? Wala ndefu. Lakini ni ile kujiaminisha, naona kabisa bwana mimi naweza, nafanya, nawezekana. Leo anachukuliaje hicho? Kujiamini maana yake ni nini? Kufanya jambo pasipo kuogopa mtu yeyote au kitu chochote. Very good. Sasa niulize labda swali nyingine. Je, mtu anaweza akajiaminisha kupitia maneno? Yaani kupitia maneno yako, je, unaweza ukajiaminisha kuhusiana na hilo swali? Chukua mfano. Nitaweza. Bwana Yesu asifiwe. Je, mtu anaweza akafanya hivyo na kweli ikatokea hivyo? Kana kwamba maneno yake akajiaminisha ndani yake. Mtu anaweza akafanya hivyo kiuhalisia? Ndio. Kabla mtu hajaenda kutokea, kabla mtu hajaenda kufanya lile tokea, anasema wewe mimi nitakwenda na atanisikiliza na nitapata. Anachukua hatua, pap, anaondoka. Haleluya. Unakuta mwingine anasema mimi hapa, mimi nitamfuata. Anajiamini, anajiaminisha ndani yake, nitamueleza, nitamwambia. Hajakifanya kile kitu bado, lakini ndani yake anajiaminisha, anajitia nguvu kwa mdomo wake, kwa mdomo wake. Kutamka kwako ndiko kunakupa nguvu. Sasa mimi siwezi. Niko kweli hapa siwezi kweli. Kitendo cha kusema mimi siwezi, kile kinywa chako kile kitu kinaomba, kile kitu kinaomba. Kile unachokitamka ndicho unafanyaje? Unachojitamkia wewe mwenyewe na unachokisema wewe mwenyewe. Sasa chukulia picha, unaambiwa nataka uende ukagonge lile geti la mashallah pale, la Mwarabu pale. Nenda kaongee nao. Alafu mtu akasema, ehe, unasemaje? Utaweza utoweza? Kwa kweli sitoweza. Kwa kweli sitoweza. Kitendo cha wewe kuchukua ile hatua ya kusema uanze kwenda pale, utaenda. Lakini kwa sababu unajitamkia wewe mwenyewe kwamba hutoweza kwa kinywa chako, hakika. Yaani utafika pale ujiamini amini, utakaa yani ile kufungua lile geti pale, akatokea Mwarabu pale, nianze kumwambia kuhusu habari za Yesu. Atanisikia bwana, atanielewa mimi bwana. Lakini ukasema nani pale mashallah pale, twende. Atasikia, ataelewa tu. Twende tukapiga injili. Kitendo cha wewe kujitamkia hivyo ndani yako, kuna ujasiri ambao unajipa ndani yako. Haleluya. Twende tukasome kwenye Wafilipi sura ya 4. Wafilipi sura ya 4 mstari ule wa 13. Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 13. Miongoni mwa vitu ambavyo unaweza ukajitamkia na mwisho wa siku Mungu akatenda. Wafilipi sura ile ya 4 na mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hilo ni neno.
Kana kwamba ukapewa kitu, yani ukapewa kazi ya kufanya, nasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nakumbuka ndugu zangu, mimi nilikuwa nafyeka kwa mkono ile fyekeo lile la kawaida lile. Nilikuwa ninapewa sehemu, yani nilikuwa nazunguka natembea na fyekeo, natafuta hela hapo muda huo. Natembea na fyekeo langu kule kwa forest kule wapi, tembea tembea tembea. Nafika, baba nimekuja kufyeka na zana zangu zile hapa, nafyeka. Haya, poli hili hapa, piga mpaka kule. Na kwa ukiangalia kwa macho unaliona lile, aisee. Hii hapa sijui nitatoboa lini. Lakini hivyo hivyo najitia moyo katika neno la Mungu. Nasema Yesu, kama ulivyomtia Mungu Samson, kama ulivyowezesha watu wengine wakafanya kazi, we hata mimi nitaweza hapa. Najikuta naondoa ile hofu ya kusema kana kwamba ili poli ni kubwa, naondoka pale. Che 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 che. Yaani napiga napiga mpaka nafika stage mpaka mwenye shamba anasema, kijana, kwa kweli wewe ni moto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani yangu nimejiaminisha nitaweza. Ndani yangu nimejiaminisha nitaweza. Chochote kile ukijiaminisha ndani yako, hichi kitu ninakiweza na kitafanikiwa tu. Na kicho kitu kinatendeka. Ni namna unavyojitamkia. Nikawa nimembeba kijana mwenzangu anaitwa Leonard. Nimembeba nampeleka kwenye zile kazi. Kuna sehemu moja hivi ni forest juu hivi kwenye matanki ya maji. Kuna kiwanja kikubwa kweli kweli cha watu wa maji. Sasa kile kiwanja kilikuwa kimejaa majani ya kutosha. Kijana wenzangu kachukua, chukua wewe unataka kazi, chukua fyekeo twende. Papa alipofika pale nikamwambia muone hichi kipande hichi mpaka kule, mpaka kule, mpaka kule, tunakipiga chote. Kwanza yule kijana akapiga. Akapiga hivi bro, unataka kuniua? Ndipo alivyoweza kusema. Akasema, mimi nikamwambia hivyo, usiangalie hicho, usiangalie mpaka kule. Wewe twende tu, yani pambana tu wewe, tuondoke tu. Hapana, usiangalie kana kwamba ninaanza sasa nitachelewa nitafanyaje. Wewe ondoka hivyo hivyo, piga tu, piga tu, piga tu. Mwisho wa siku nikaja kumzoesha na nikamwambukiza hicho kitu, namshukuru Mungu. Kana kwamba haangalii kile ambacho unachokiona sasa. Usiangalie kile kitu kwa ukubwa wake, kwa sababu ukijiaminisha tu ndani yangu nitaweza, hakika kile kitu kinafanya utakiweza. Nguvu ya maneno yako, nguvu ya maneno yako. Twende katika Zaburi sura 27 mstari wa kwanza. Zaburi sura ile ya 27 na ule mstari wa kwanza. Nalo lile neno la Mungu linasema 27 mstari wa kwanza. Haleluya. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Ndicho neno linachosema. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Wakati wengine wanaposikia usiku, watu wengine kwa jina la Yesu napiga, navuja. Bwana Yesu asifiwe. Wakipigana huko wanaza kwao huko wanapigana kivyao vyao, lakini wewe mwenyewe unajikuta unakurupuka sasa, kwa napiga kwa jina la Yesu. We wana ya kwao huko, lakini wewe mama yangu we kimoyo kinakudunda mama. Neno la Mungu linasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Nakumbuka ile juzi nilikuwa nimelala, nilikuja kushuhudia katika maombi ya usiku. Nipo kitandani, yani namsikia paka yuko, yani yuko, yani kana kwamba yuko hapa sikioni mwangu, yuko hapa kitandani, alikuwa anakana anagonga kitanda changu kana yuko. Sasa mimi nimestuka kwanza, hivi huyu ni paka? Nasikia hapa, yani kama yani yupo hapa sikioni. Nikasema usinitanie. Nilimtumia sijui moto, sijui nikafanya, nikasema kwa jina la Yesu Kristo. Pokea, sijui nikatamka tu kitu pale. Kwa haraka tu akaondoka. Sikunyanyuka, sijui nikaanza, sijui nianza kupambana, toka, napiga. Nilipotamka kile kilivyoacha mimi nikajigeuza au nikaendelea zangu kulala. Bwana Yesu asifiwe. Kiuhalisia mimi ndani yangu labda mchawi ajitokeze tu kana kwamba vu ndio labda hofu inaingia, lakini hivi sijaviona, sijui nasikia oh, bundi sijui analia, sijui paka analia. Mimi kwangu mimi ni hivyo vitu hata havinitilishi aka kwa kweli, yani mimi wala kawaida tunachukulia. Lakini sasa ninajiaminisha kupitia neno la Mungu, kwa kinywa, kwa mdomo. Ni mhofu nani? Nimuogope nani? Mimi ni nguvu, Yesu ni baba yangu, Yesu ni mfalme wangu, Yesu ndo kila kitu kwangu. Mimi ni mhofu nani? Nani nimuogope? Lakini ukiwa unajitamkia ndani yako kwamba ni hofu ya kwamba wamekuja, wanataka nini tena hao? Sasa ile hofu unayojenga kwa kinywa chako kinaingia wapi? Kinaingia ndani yako. Sasa Kuna Wakristo wengi hawaelewi mamlaka waliokuwa nayo. Wakristo wengi hawaelewi mamlaka waliokuwa nayo. Wanaishia kujikuta wanatamka mauti, wanajikuta wanaishia kutamka laana, wanajikuta wanaishia kutamka vitu ambavyo vinawaumiza wao wenyewe na roho zao. Tukisoma kwenye kile kitabu cha Mithali 18 mstari wa 21 ndio tunaelewa kuhusiana na jambo hili. Mkristo ana mamlaka na ana uwezo, lakini unashangaa anajitamkia vitu ambavyo vinamrudisha nyuma. Kabla tujaenda kusoma ile andiko, siku hiyo nilikuwa nimeenda kumsalimia baba. Nikaa nimemwona mama mmoja ambaye ni jirani yetu. Nikaa nimemfuata pale. Nikaa namwambia kuhusiana na mama yangu kuolewa. Nikamwambia bwana, mama anaenda kuolewa. Akamwambia, wow, very good, jambo jema kabisa, hongera. Akaniuliza kuhusiana na watoto, mpo wangapi? Nikasema tuko wawili, mama yangu tuko wawili, baba mwingine mama mwingine. Nikasema kwa hiyo akaniuliza kuhusu vipi kuhusu babako na mama yako walifunga ndoa? Akasema hapana, mimi ni mtoto wa nje. Mimi yani nilitamka tu mimi ni mtoto wa nje tu bwana, alinipata tu bahati mbaya. Nilitamka hicho kitu, alinipata bahati mbaya. Yule mama alivyobadilika. Yeah, mpaka mimi mwenyewe nikasema aise, kwa kweli hapa mimi mwenyewe nimefeli. Yaani alibadilika, alikasirika, ghafla unasemaje? Yaani unasema umetokea bahati mbaya, funga kinywa chako, badilisha, geuza sasa hivi. We, yaani alivyo mpaka mwenyewe mpaka yani kuna kitu kikitania nikasema kwa kweli hapa nimekosea kwa kutamka hili neno. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mtoto tu bahati mbaya amenipata tu, ni mtoto wa nje, alibadilika pale. Hivi wewe unajitamkia unasemaje? Hivyo mtoto una adabu. Unasema yaani alibadilika pale. Nikasema sasa pale ndo nikaja kulijua hili somo. Hili hapa ndo nikajua hili somo. Nikasema unajua nimetamka kile kitu kiuhalisia nimefeli. Pale nilifeli. Kiuhalisia nilifeli. Sasa ni wangapi ambao wanajitamkia maneno kama hayo? Bora tu nife. Bora tu niondoke tu, yani bora nifanyeje tu? Mimi nitakufa tu. Tupa kule nitakufa hata wiki ijayo, sijui kesho kutwa. Mtu anajitamkia tu, anasema tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pale ndo nikaja kujua haisee, kumbe kinywa changu, kwa vile mimi nachoamini kwamba yule mama ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu toki ilikuwepo ndani yake, kakamgusa kana kwamba wewe batilisha hicho ulichokitamka, kifaje? Kigeuze. Mithali 18 mstari ule wa 21 inasema, mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi. Hapo hapo nataka niseme. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Kinywa chako kinaweza kikatamka mtu akafa. Kinywa chako kinaweza, yaani unaweza ukajifunga wewe, yani mwenyewe unajifunga mwenyewe pasipokuwa na shida yote, unashangaa tu wewe mwenyewe tu unajifungia. Unajikwaza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Labda nikupe kitu kimoja. Mimi nikiolewa nisipoolewa sawa tu. Nasikia hiyo tamko. Unaweza kachukulia mtu anaweza katamka kiukawaida, lakini katika ulimwengu wa roho kina nguvu. Katika ulimwengu wa roho kina nguvu. Kumbuka sisi ni watoto wa Mungu, watoto wa Mungu. Kile tunachokitamka ndicho kinachotendeka. Tuna ushuhuda, hata mama mchungaji ndio akanisababisha mpaka nikaanza kukanyaga kanyaga. Akasema mama mmoja akaenda kule, akaanza kuomba, akaanza kusema nakanyaga, anafanya hivi nakanyaga. Alivyorudi nyumbani kwake, akashangaa yule baba mwenye nyumba akaanza kumwambia, wewe ulienda kwa nani? Ulienda kwa mganga gani? Mimi nilienda kusali. Akasema hapana, ulienda kwa mganga. Mimi nilikuwa naumia, sijui nafanya nini. Kwa sababu ya kile alichokuwa anakifanya na alichokuwa anakitamka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe kile unachokitamka, wewe ni mtoto wa Mungu, hicho kitu kinatendeka, hicho kitu kinatendeka. Mimi naambiaga kitu kimoja. Kwenye maombi watu wanasemaje? Uwa wachawi hao, uwa waganga hao, waue kabisa, uwa, tupa moto, kufa, kufa na uwa. Wewe sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mtoto wa Mungu. Unachokitamka hicho kitu ndio kinafanyaje? Kinatendeka. Kuna ushuhuda nilimpatia hapa baba. Yaani gwiji lilikuwa, yani hilo ni, yani tunasema hilo ni lichawi, sio mchawi, ni lichawi. Yani hilo, yani alikubuu katika yani kiwango cha kupitiliza. Lakini ni katika Yesu Kristo, katika kutunzwa, katika kulindwa, hakupigwa moto, hakupigwa nini, kuchinjwa. Lakini leo hii anawashuhudia watu, anambia jamani, kwa moja mbili tatu. Wengi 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 wengi, yani wachawi wengi wengi wanashuhudia leo kwa sababu ya maombi ya watu. Tunawafungua, tunawatoa, tunawaongoa, sijui tunafanya hivi, tunawatoa katika mazingira yao. Lakini sisi sasa na makanisa mengine nasema ya Kipentekoste, Baba kwa jina Yesu Kristo anachukua upanga na feka na chinja kichwa chake, natoa, natenganisha, natoa mikono, nagawanyisha, natoa mautumbo yake, nachoma moyoni, na wewe nakwambia kile unachokitamka kwa mdomo wako, wewe ni mtoto wa Mungu, kile kile ndio kinachotumka. Yaani nikwambie, mimi nasemaga bahati mbaya huwa inatokea kwa sababu tunajikuta hivyo. Lakini usizamilie ndani yako ukasema mimi naenda sasa, naenda kubutua, naenda kuwaua wachawi. Yaani hicho kitu unachokitamka ndicho kinachofanyaje? Kinachotendeka. Tunapata kusoma hata kwenye Biblia. Kuna Malaika, yani kwa mfano tuchukulie kile ile andiko linasema malaika akaua watu 185,000. Malaika aliua, malaika aliua. Kwa hiyo yani kana kwamba ni kwa tamko lako. Yule malaika alienda kuua kwa sababu ya maombi ya watu. Maombi ya watu. Malaika alienda kuvuruga, akaenda kuua kwa sababu ya maombi ya watu. Na hata wewe ukitamka ukasema mimi mchawi anayeniloga kufa, wewe hicho kitu unaweza ukakipokea kweli? Kumbuka wewe ni mtoto wa nani? Ni mtoto wa Mungu. Yaani wewe kumbuka tu hilo kitu, wewe ni mtoto wa Mungu. Kusema unamuua yule mchawi, mimi nakwambia kitu kimoja, funga kazi zake. Kamata bia, yani kamata zile nguvu zake, mikoba choma, kila kitu choma, kila kitu angamiza, kila kitu toa. Toa maarifa akili yake na akili zake na ufahamu wake wa kichawi wote ondoa katika akili zake. Toa kila kitu. Mwache tu yeye kama yeye. Mtoe, mwambie namtoa katika uchawi wake na muondoa katika hivyo vitu lile tunaoombaga usiku tunajuaga ninavyowaelekeza. Habari za kusema nawaambia ukweli jamani, sio mmoja. Hata huyo chifu mwenyewe anasema bwana, ule moto wa Kristo ukisema ukishukia unateketeza. Watu wanakufa, wanakufa kweli, anashuhudia anasema bwana, watu wanakufa, wanakufa kweli. Kwa sababu ya maombi yetu sisi watoto wa Mungu. Leo hii tukishindwa kukaa vizuri, mwisho wa siku tutajikuta tu tunatenda matendo mabaya kwa sababu ya nguvu ya maneno yetu, nguvu ya maneno ya kwetu. Ni watu wangapi ambao wanawatamkia watoto wao maneno mabaya? Ni wengi. Yaani mtoto wangu utakuwa ni mjinga, ni mjinga, ni mjinga, mjinga tu, utabaki kuwa mjinga wewe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, maneno yetu haya. Yaani wewe mtoto yaani mtoto, yaani mtoto kwa kweli yule mtoto ni la bla bla bla. Yaani anamtamkia kana kwamba anaenda kuuza mwili wake. Yaani mtoto ni hivyo. Mzazi huyo nani? Mzazi huyo anatamka juu ya mtoto wake. Kinywa kinaumba, kinywa kinaumba jamani. Hata mtoto wako akikukwaza, akikukosea, nasema kukaripia karipia, kukaripia karipia. Angalia na maneno namna unavyotamka. Usiwe mjinga, hiyo ni halali. Usiwe mjinga, usiwe hivi, usiwe kama hivi. Acha mambo hivi, huu ni ujinga, huu ni ujinga, acha hivyo. Lakini wewe mwanangu wewe, yani wewe ni chizi kweli. Yani angalia, Bwana Bwana, Bwana Bwana. Hey. Tuwe makini na maneno yetu. Unakuta katika ndoa ama unakuta katika ndoa, kama sio katika ndoa, unakuta tuzungumzie ndoa kwanza. Unakuta mume anamtamkia mke wake maneno ya hovyo. Yaani kama kwamba anamtabiria, hapana, wewe utakuwa tu unafanya hiki, hapana, wewe utakuwa unafanya. Kile kitendo anachokitamka mume, kumbuka wale wameunganika na kwa mwili mmoja. Anachokitamka mume sana sana nao mke kinafaje? Kinamkamata. Anachotamka mke nayo mwanaume nacho kinafaje? Kinamkamata. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikwambie kitu kimoja. Wakati wa Ayubu alipoumwa, shetani alimtumia mke wa Ayubu. Shetani alimtumia mke wa Ayubu akamfuata. Kumbuka, shetani alisema mguse mwili wake, niache mimi niguse mwili wake nimfanye aumwe, hata atakukufuru. Atafanyaje? Atakukufuru. Mke wake naye alienda kusema nini? Akasema si mkufuru tu Mungu wako nawe ufe. Ufanyaje? Kana kwamba tu shetani akajiingiza wap, akajiingiza pale. Kwa lile tamko lilotamka, lakini Ayubu akalibatilisha. Akalifanyaje? Akaligeuza lile andiko. Akasema wewe usiwe kama mwanamke hivi. Usiwe kama mwanamke hivi. Tupokee tu mambo mema siku zote, tusipokee hata na mabaya. Kana kwamba unalibadilisha lile neno. Oh, umekaa pale, sawa. Baba yangu anakaa na kitu, akawa anasema maneno haya. Baba yangu mimi sasa akaniambia, mwanangu, yaani wewe kwa sababu umemfuata Yesu nakwambia utakufa maskini. Mwanangu utakufa maskini. Yale maneno alikuwa na, yani alikuwa ananichoma, sasa anabatilisha. Inageuza hayo maneno yote anayoyatamka, anabatilisha yote kwa jina la Yesu Kristo. Yeye anatamka, mimi ndani yangu anabatilisha kwa jina la Yesu Kristo, hakitotokea. Mwisho siku na wewe hivi mzee, unajua wewe ni baba yangu. Unajua kwamba unachokitamka wewe kinaweza kikatokea kweli. Unajua hilo kitu. Najaribu kumgeuza naye apate kuona kile anachokisema. Mwisho wa siku anaanza kusema, wewe una Yesu bwana. Kama una Yesu wewe hakitoweza kukupata. Anakigeuza yeye mwenyewe tena. Anajua bwana, maneno yana nguvu ndugu zangu. Maneno yana nguvu. Haleluya. Pasipo kujua kuna vitu umejifunga navyo, umewafunga watu ama umefungwa na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile tulivyosoma kwenye ile Mithali ile sura ya 18, Mithali sura 18 na ule mstari wa 21 ambayo inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Kuna watu walikutamkia maneno, kuna watu walitutamkia maneno, kuna watu umewatamkia maneno.
Umewarudisha nyuma, umewavuta nyuma kwa kupitia mdomo wako wewe kama wewe yani. Yaweza kuwa ni mtoto, yaweza kuwa ni baba, yaweza kuwa ni mama, yaweza kuwa ni bibi, yaweza kuwa ni yoyote yule ambao ulimtamkia maneno ambayo mwisho wa siku amemrudisha nyuma. Kiukweli tunapaswa kuyabatilisha, tunapaswa kuyageuza hayo. Haya, tuendelee. Tumetamkiwa maneno mengi na watu, lakini kiuhalisia tunao uwezo wa kubatilisha na kugeuza yote. Twende tukasome kwenye Mithali sura 26 mstari ule wa pili. Sasa wale ambao hawatoweza kupatwa na hizi laana ni watu maalum, watu maalum. Kuna mtu mwingine hata ukimtamkia hiyo laana haimpati. Kuna mwingine ukimtamkia hiyo mikosi haimpati. Kuna mtu mwingine hata ukimtamkia hiyo vitu vimpati. Lakini hao watu wote kwanza tujue kabisa ni watu ambao wameokoka na wamempokea Yesu Kristo. Waliokoka na kumpokea Yesu Kristo. Kama wewe kweli kiukamilifu una Yesu Kristo na ndani yako una nguvu na una uwezo na mamlaka na unajiona kabisa uko sahihi katika yote wewe unawafanya, mtu hata atamke nini kwako, kiuhalisia kile kitu kinakuja kinadunda. Waefeso sura ile ya 6 anasema kwenye 16 kwamba Waefeso sura ya 6:16, tutaenda kusoma hii hapa, lakini hiyo Waefeso naongezea. Inasema twaeni ngao ya imani, twaeni ngao ya imani ili muweze kupinga ile mishale ya moto, ile mishale ya moto. Kwa hiyo ukiwa na ile imani, ule mshale ukija kwako, fyabu, wewe na kuloga utakuja kufanikiwa. Ule mshale unakuja renge, unagonga kwenye ngao, unaanguka chini. Bwana Yesu asifiwe. Katika hii Mithali sura 26 mstari wa pili inasema, katika ule mstari wa mwisho kabisa inasema, kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Lakini itampataje mtu laana? Itampata mtu kwa sababu akitoka katika hichi kipengele. Laana itampataje? Mikosi itampataje? Shida zitampataje? Kwa matamko ya mwanadamu. Itampata kwa sababu ya kushindwa kukaa katika andiko hili hapa. Malawi. Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi sura 11 mstari wa 44. Ili mradi mtu akapatwe na mikosi, laana, vitu vingine vyote hivyo kiuhalisia, kwa sababu ameshindwa kukaa katika hii. Mambo ya Walawi 11 na ule mstari wa 44. Mambo ya Walawi 11 na mstari ule wa 44. Nalo neno la Mungu linasema, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu basi, iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Wala msitie uchafu nafsi zenu kwa kitu kitambaacho cha aina yoyote kiendacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Na nukuu katika huu mstari anasema A, mstari wa 44a inasema, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu basi, iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Ukikaa katika utakatifu, mtu yoyote atatamka chochote, atasema chochote. Kuna lile andiko ambayo Paulo alienda sehemu akawa anaokota kuni. Akaokota kuni, nyoka akaja akamng'ata, nyoka akamng'ata. Watu wakaanza kusema, huyu jamaa huyu kufa atakufa huyu jamaa. Paulo yeye akachukua yule nyoka akaendelea na biashara zake. Sasa watu wako busy wanamwangalia, huyu jamaa atadondoka saa ngapi? Busy Paulo yeye yuko busy tu na kazi tu anaendelea. Huyu jamaa ile sali la kwanza limepita, ile sali la pili linapita, huyu jamaa vipi la tatu la nne? Wakasema kwa kweli huyu mtu huyu, huyu Mungu. Wakaanza kumfuata, anataka kumsujudia Paulo, lakini Paulo akasema wewe tulia. Paulo alijua katika utakatifu, katika nguvu, katika uwezo aliokuwa nao katika Yesu, vitu vyote viko sawa kwake. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Kuna vitu ambavyo pasipo kuvitamka sisi, kuvivunja, kuviharibu, hivyo vitu vitatufuatilia. Pasipo kuvivunja hivyo vitatufuatilia. Na hivyo vitu ni maagano. Hivyo vitu maagano. Yesu Kristo alipokufa msalabani, aliokoa, tunasema roho zetu. Aliokoa roho zetu. Maagano yanasimama katika mfumo wa mwili, mfumo wa mwili. Huyu hatofanikiwa, huyu hatofika form 4, huyu hatoweza kuolewa, huyu hataweza, yani vitu vya mwilini mwilini unafungiwa hivyo. Hata akifanya biashara mtaji wake hautofika milioni 1. Hata akifanya hiki, yani vinagusa mwili. Sasa kweli umeokoka, haleluya, umeokoka.
Lakini usipotamka kwa kinywa chako kuvunja ile laana iliyowekwa juu yako, wewe mwenyewe kile kitu kitaendelea kufanya kufuatilia. Umeokoka ndio, lakini kile kitu kitafanyaje? Kitaendelea kufuatilia. Yesu kaokoa kilichokuwepo ndani, lakini kile kilichokuwepo nje shida. Nikukumbushe habari za Lazaro. Lazaro alikuwa amefariki, si ndio? Lakini Yesu kafika pale kwenye nini? Kwenye kaburi. Lazaro, toka nje. Lazaro, toka nje. Alidili na ile roho iliyokuwa imefanyaje, imepotea. Lazaro alipotoka akamwambia ndugu zake, haya, mfanyaje? Mfungueni. Mfungueni. Yeye kashakamilisha kazi ya rohoni. Yale ya mwilini akamwambia sasa, kwa sababu ya mwilini haya, malizeni mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni hivyo hivyo hata na maagano. Lakini tukiwa sasa na Yesu Kristo, tukitumia hili andiko kwenye Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14. Ya, dakika kadhaa hapa zikutosha. Wakolosai sura ile ya 2 na ule mstari wa 14. Haleluya. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14 inasema, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwapo tena, akaigongemelea msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipofika pale msalabani aliigongemelea pale. Tunapokiri na kusema hicho kitu kinatendeka hivi, hicho kitu tunakivunja, hicho kitu tunakiharibu, hicho kitu tunakiteketeza katika Yesu Kristo. Tunapotamka hicho kitu hakika kinatendeka. Yesu alipofika msalabani kuna maneno alisema. Alisema na imekwisha. Alisema imekwisha. Aliposema imekwisha, alitulipia deni za dhambi zetu, alitulipia deni za dhambi zetu, akatulipia kila kitu ambacho kiuhalisia ambacho hatutambui. Zamani tuliambiwa ili tusamehewe ni lazima tutoe sadaka nani? Ya mnyama. Lakini leo hii hatutoe sadaka ni kwa sababu Yesu Kristo alifika wapi bwana? Pale msalabani. Akasema yote yamefanya yamekwisha. Akatusaidia katika hicho kipengele. Sasa deni zetu za dhambi sasa zimeshaokolewa. Twende tukasome katika Warumi sura ya 10 mstari wa 10 na mstari wa 10, sura ya 10 mstari wa 10. Warumi 10:10. Na kumalizia tena tukafuate tufanye maombi. Warumi sura ya 10 na ule mstari wa 10. Nalo neno linasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Nitarudia tena. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Unapoamini sawa. Unapokiri kile kitu unapata wokovu. Yaani unachokikiri ndicho kinachokusaidia kukukomboa, kukufungua, kukuweka huru. Ndicho Warumi sura ya 10 mstari wa 10 inachosema. Utakapokiri uko tayari kupata wokovu. Utakapokiri. Sasa ili ufunguliwe ni lazima utamke. Ili ufunguliwe ni lazima utamke. Lakini kabla ya kutamka, ya kusema Baba navunja, naharibu, nateketeza, napasua, ninavunja, ninaangamiza, nabatilisha, nageuza, kila kitu unachokisema hicho. Usipokuwa makini katika hichi kipengele utakuwa unacheza yote. Yohana sura 9 mstari wa mwisho. Yohana sura 9 mstari ule 33. Yaani unaweza kusema hayo yote navunja, naharibu, nateketeza, nafanyaje, nabatilisha, nageuza, lakini kama haujaweza kutengeneza kwenye hichi kipengele cha Yohana sura 9 mstari wa 31, kiuhalisia utakuwa unafanya kama kwamba unapiga yowe. Katika hicho kitabu cha Yohana sura ile ya 9 mstari wa 31 inasema, twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kufanya mapenzi yake humsikia huyo. Narudia tena kwa mara ya mwisho. Yohana sura 9 mstari wa 31. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Kama wewe Bwana bado haujaacha makando kando, kama wewe hujampokea Yesu kikamilifu, kama wewe tuseme kwa lugha nyingine unaigiza tu, na unaigiza kwa sababu naenda kanisani kila siku, naenda unatoka. Nilikuwa na mama mmoja hivi nimepatiwa ushuhuda wake naye. Huyo mama kanisani kila siku yani kanisani siku za maombi anakwenda, lakini kwa waganga yeye kama kawaida. Yaani kanisani kwa jina la Yesu pipa parebatarike, lakini kwenda kwa wachawi kama kawaida.
Kuna Masai mmoja tulikuwa tuko naye pale nyumbani, akawa anatusimulia, alikuwa ameenda kusoma Mbeya. Kuna bibi mmoja alikuwa anakaa naye. Alikuwa anashangaa, yani yule bibi usiku anaomba kabisa. Sasa kumbe yule bibi bwana alikuwa ni mchawi. Yule bibi alikuwa ni mchawi. Kuna mama mmoja akafungua duka pembeni. Yule mama alipofungua duka pembeni ameigiza za cha ajabu mpaka wao wakaitwa sasa wakaja kuambiwa kwa sababu. Mama watu kapanga soda zake pale, Pepsi, sijui maji, sijui nini, anashangaa asubuhi kazipanga jioni. Asubuhi anakwenda chupa hazijafunguliwa, chupa hazijafunguliwa, hakuna soda ndani ya chupa, maji yote empty. Akasema msichanganye. Yule mwenye duka akachukua akaenda kuziombea zile chupa. Mwisho wa siku yule bibi akaanza kuumwa, akaanza kuumwa. Kuna baba mmoja akaja akasema, bwana mimi nikaa nashangaa kila huyu mama akija, huyu bibi akija hapa, kila akikuagiza kitu anafanyaga hivi miguu yake, anasugua miguu yake chini. Ukija anakuacha. Anakutuma tena kitu kingine anafanya hivyo. Sasa anashindwa kuelewa. Kumbe ndio njia hiyo bwana wewe. Yaani yeye anasugua miguu pale, kumbe ndio njia usiku huyo kaingia dukani. Sasa mwisho wa siku yule bibi aliumwa, mama mwenye nyumba, mama alikuwa anamiliki lile duka akamwambia, mama, kiukweli wewe ndio unafanya hii kazi, achana na hicho kitu. Yule mama, oh Mungu, Mungu atakuona. Unaniita mimi mchawi, sijui nini na nini. Unajua mpaka inafika stage anajihami. Lakini mwisho wa siku akambeba na kumbeba na kumuondoa hapo mahali. Nguvu ya Mungu ikamzidi, yani ikapitiliza, yani ikamchukua na kumchota. Familia yake ikaja ikambeba ikamuondoa pale. Akauza na kiwanja na kila kitu. Sasa tunapata kuomba, ndugu yangu, kama wewe una makando kando, unaigiza igiza tu kwa Yesu ndio, kwa Yesu hapana. Kwa Yesu ndio, kwa Yesu hapana. Kuna mama mmoja wakati wa msiba wa babangu, akaa tuko naye pale. Akawa anasimulia. Yaani yeye yuko wazi. Akasema, siku nimeenda kwa nabii bwana. Nimefika kwa nabii, nabii kazunguka kafika pale kwangu akaanza kutamka akasema, kuna watu wengine hapo wanaingia kanisani alafu baadaye wanakwenda kwa waganga. Alafu akaniangalia. Akatamka akasema, yani nilikuwa ninasubiri angenitaja, angesema ni huyu hapa, ningenyanyuka pale. He, mimi sinatoa sadaka ya nini sasa? Sadaka natoa kwake na huku nakwenda. Mimi nikabaki pale, nikabaki nikasema kaa. Vitu vingine sio vya kuchekesha, lakini unabidi tu ucheke. Sasa utafanyaje sasa? Yaani yule, yani angenitaja, aise ningeanzisha timbwili pale pale. Akasema da, kwa kweli. Sasa iye kwa mguu mmoja kwa Yesu, mguu mmoja kwa shetani, hicho kitu hakiwezekani. Unaweza ukatamka maneno yako yote, navunja laana, navunja mikosi, na tavunja kila kitu ulichonitamkia. Lakini kabla dhambi haujaweza kuachana nazo, hili neno katika hii Yohana sura ya 9 mstari wa 31 litakukamata. Linasema, twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa mcha Mungu na kufanya mapenzi yake humsikia huyo. Ukiwa ni mwenye dhambi wewe ukijua maombi yako unayoomba hayapati kibali. Lakini ukiwa ni mtakatifu, umekaa katika neno la Mungu, hakika Mungu atasikia na Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Basi tumekamilisha. Ndugu yangu, nilikuwa nafundisha fundisho linalosema kinywa chako, mdomo wako una nguvu. Kichwa cha habari kilikuwa kinasema nguvu ya maneno, nguvu ya maneno. Unaweza ukajitamkia kitu kikakupa nguvu, unaweza ukajitamkia kitu ukajiua. Unaweza ukatamkiwa kitu kichukulia masiala kitakupata, unaweza ukamtamkia mtu kitu na kikaweza kikampata mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Basi hebu tuchukue fursa hii twende tukapate kuweza kuingia katika maombi muda huu na sahihi. Basi muda huu na sahi, hebu tujinyenyekeze mbele za uwepo wa Mungu na mbele za utukufu wa Mungu. Mimi pamoja na wewe, hebu twende tukapate kujinyenyekeza, tukapate kufanya toba iliyo kamilifu kwanza. Twende tukapate kufanya toba kwa kuomba msamaha katika yale ambayo tumeweza kuyatenda kwa kinywa na Mungu. Tena itakuwa vyema tukaweza kupiga magoti, tusichukulie wepesi. Tupige tu magoti, tusichukulie kwa wepesi. Sasa twende tukafanye kuomba toba kwa yale maneno tuliyowatamkia watu ambayo kiuhalisia yanawapata na yanawadhuru. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye mamlaka, kiukweli tunakiri nasi tumelijua neno hili kwa jinsi gani tunapokuwa na mamlaka na nguvu katika maneno yetu. Ee Yesu Kristo, tunakuomba ewe mfalme wa wafalme, tusamehe katika maneno yote tuliyowatamkia watu ambayo Baba yanawasababisha watu wanapata kupigwa, wanapata kuangamia, wanapata kuteswa kutokana na maneno yetu. Tunaomba toba mbele zako mfalme, tunaomba tusamehe Baba.
Tusamehe katika kauli zetu, tusamehe katika kutamka kwetu, tusamehe katika yale yote ambayo tumeyafanya kwa kujua na hata kwa kutokutamka, kwa kujua kwa kutamka kwetu. Ee Kristo, tuwezeshe sawasawa na utukufu wako na uweza wako Mfalme, tukapate kusamehewa. Tunaomba haya yote ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Omba Mungu atakase mdomo wako na matamshi yako. Matamshi yako, maneno yako yakapata kuwa yale ambayo yakubariki, yale ambayo yenye kumtukuza Mungu. Paza sauti yako. Baba yetu, Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye utukufu na nguvu, tunakuomba e Bwana, takasa midomo yetu, takasa midomo yetu Mfalme, na vinywa vyetu, maneno yetu tunayasema, maneno yetu tunayotamka, e Bwana, yakapata kuwa yale ambayo yenye kukupendeza wewe na kukufurahisha wewe Mfalme, yale ya kwenye kubariki watu wengine, yale ya kwenye kuwainua watu wengine, na si kuwashusha na kuwavunja na kuwaharibu watu wengine, katika utukufu wa uweza wako e Kristo Yesu. Baba, tunakuomba katika damu ya Kristo Yesu, tutakase ewe Mfalme, tusafishe katika utukufu wako. Haleluya. Tunaomba haya yote katika jina la Yesu Kristo. Omba Mungu yale madhara yaliyompata yule mtu akapata kumuondokea. Omba yale madhara yote ambayo ulimtamkia mtu yakapata kumuondokea, ijapokuwa humfahamu, lakini omba yale madhara ambayo yanampata sasa yakapata kuondoka kwake. Paza sauti yako. Baba, katika utukufu wa jina lako Yesu Kristo, tunaomba e Bwana, katika maneno yetu tuliyotamka na madhara ambayo yanampata yule mpendwa ambaye Baba tulimtamkia, ambayo leo hii yanampata, yanamsulubisha, yanamhangaisha. Baba, tunaomba ukapate kuweza kuyageuza ewe Mfalme, ukapate kushindwa kufanya kazi mbele za utukufu wako. Baba, ninakuomba mbele za uweza wako mkuu ewe Mfalme, ukamkirimie mtoto wako naye akapate kuweza kurekebisha, akapate kuweza kukaa katika hali ya upendo na amani. Ninageuza maneno ambayo yote niliyomtamkia, ninageuza maneno yote ambayo tuliyowatamkia, ambayo Baba mpaka sasa yanawatesa. Ninayageuza yale maneno sawasawa na utukufu wa jina lako Kristo Yesu, yasimpate katika namna yoyote. Tunaomba haya yote katika jina la Yesu. Muda huu hebu mbariki yule mtu ambaye umemtamkia maneno mabaya. Wewe achilia baraka zako, achilia baraka zikapata kumpata katika namna yote. Paza sauti yako. Baba, katika jina lako Kristo Yesu, Mungu mwenye nguvu, tunabariki wale wote ambao tumewatamkia maneno ya hila, tumewatamkia maneno ya kuwalaani, tumewatamkia maneno ya kuwaangusha, tumewatamkia maneno ya kuwarudisha nyuma. Yesu Kristo, tunaomba uwabariki na wainue na uwatetee katika matamshi yetu yote, yakapate kuvunjwa na baraka zako ziwe juu yao katika utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Wewe Yesu ndiyo unayefahamu, yeye Yesu ndiyo unayeelewa, wewe Yesu ndiyo unayetambua ya kwamba Baba wa mabwana, ya kwamba matamshi yetu yanaweza kufanya mabaya, lakini Bwana tunawabariki wale wote ambao tumewaumiza, tunawabariki wale wote ambao tumewatamkia mabaya, tunawabariki wakapata na mazema na uzuri katika utukufu wa jina lako Kristo Yesu. Maana wewe Bwana ndio unayefahamu, ndio unayejua. Wale wote tuliowatamkia maneno ya kuwalaani, maneno yote ya kuwaumiza, Baba, yakapata kubatilishwa katika jina lako Yesu Kristo. Tunaomba haya yote katika jina la Yesu. Futa mashtaka yote ya adui ambayo anaweza kuyatumia kutokana na maneno uliyojitamkia wewe mwenyewe. Paza sauti yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, muda huu na saa hii tunasimama katika ulimwengu wa roho, tunafuta kwa damu ya Yesu Kristo katika yale yote ambayo Bwana tulijitamkia, yale yote ambayo tuliweza kusema wenyewe, yale yote ambayo Bwana tulitamka, na mwisho wa siku katika ulimwengu wa roho Baba yanachukua nafasi ya kutufuatilia na adui anayatumia hayo ili mradi kuturudisha nyuma. Ninatamka kwa damu ya Yesu Kristo, tunafuta hayo maneno, ninafuta juu yangu na ndugu zangu wote waliokuwepo mahala hapa kwa damu ya Yesu. Ninafuta kauli zote tulizozitamka, laana zote tulizojitamkia, maneno yote tuliyojisemea ambayo Baba katika hayo yanaturudisha nyuma, yanatupinga na yanatufanya tunapata kushindwa kukaa katika pendo lako. Tunayageuza kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba hayo yote katika jina la Yesu Kristo. Yabadilishe maneno yote kuwa baraka uliotamkiwa laana. Yabadilisha maneno, paza sauti yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watu wote waliotutamkia maneno ya kutulaani, wale watu wote waliotutamkia maneno ya kuturudisha nyuma, wale watu wote waliotutamkia kutokufanikiwa, kutokuinuka katika namna yoyote, Baba, ni kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu tunageuza maneno hayo, tunayageuza maneno hayo kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu yako Kristo Yesu. Bwana, muda huu na saa hii, maneno yote waliotutamkia, vitu vyote walivyotusemea, vitu vyote waliotamka kwamba Bwana vitatupata na vitatuangamiza na kutusababisha tushindwe kukaa katika pendo lako, tunayabatilisha na kuyageuza katika jina lako Kristo Yesu. Maana Bwana, wewe ndio unayefahamu na unayejua yupi na nani aliyetamka juu yetu, sawa sawa Sana utukufu wa damu yako Yesu Kristo, tunabadilisha hayo yote katika jina la Yesu. Vunja muunganiko wa kiroho kupitia maneno mabaya, yaani miunganiko ya mpando wa maagano ya mababu, mpando wa mabibi. Vunja hiyo miunganiko yote, paza sauti yako. Baba, kwa mamlaka ya jina ya Yesu Kristo, katika wale wote ambao Bwana, katika ndugu zetu waliofanya maagano, katika hayo maagano ambayo mpaka sasa yanatufuatilia kutokana na maneno yao, Baba, tunavunja miunganiko ya maneno hayo katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Tunakwenda kinyume na kila kitu na kila nguvu na kila mamlaka yenye kusimama juu yetu kuturudisha nyuma, kwa damu yako yenye thamani na kwa jina lako lenye uweza. O Bwana utukufu, kila agano lililofanyika la mababu na mabibi, mama, baba, yeyote yule ambalo linatufuatilia kutokana na muunganiko wa maneno yao, Baba, tunavunja hiyo miunganiko juu yetu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Kila mmoja ambaye aliweza kuingia katika agano hilo tunavunja sawa sana utukufu wa Yesu Kristo. Haleluya. Tunaomba haya yote katika jina la Yesu. Basi tukamilishe kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kufahamu na kulitambua jambo hili. Tumshukuru Mungu kwa kusoma hili la neno. Paza sauti.
Baba yetu wa mbinguni,
Mwenyezi Mungu, asante kwa kutufahamisha kwamba katika nguvu ya maneno yetu tuna mamlaka na uwezo. Asante kwa ajili katika uwezo wako, kwa maana wewe ndio uliyetuwezesha hata tukapata kufahamu ya kwamba kupitia maneno yetu watoto wako tunajua, watoto wako tunaweza, watoto wako tunafahamu. Sasa tuna uwezo na mamlaka zaidi ya yale tunayofahamu. E Baba Mtakatifu Yesu Kristo, tunakuomba mfalme wa falme, Baba, ukapata kuzidi kutufundisha katika kweli, kwa maana asante kwa ajili ya fundisho hili, maana wewe ndiye unayetufundisha na kutuelekeza. Ni fundisho lililo zuri lenye kutujenga. Tunakuomba uzidi kutufundisha zaidi katika mafundisho katika haya, sawa sana fadhili zako na kuona. Haleluya. Tunaomba haya yote katika jina la Yesu, amen. Naweza kusimama sasa.